Hapo hapo fresh.
Iweke sauti kidogo, sauti.
Asante sana, nashukuru kwa nafasi hii. Sisi kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi tumejiandaa vizuri na kila mtu morali yake ipo juu kuelekea mchezo wa kesho.
Sawa. Maswali kwa mchezaji?
Yahya amekuwa na kiwango bora hivi sasa, ukizungumzia kwa upande wako, kuna maandalizi ambayo binafsi unayafanya, lakini pia na wachezaji wenzao mnayafanya. Mnacheza na Yanga ambao ni muda bora, lakini mko miongoni mwa wazao ambao wanafanya vizuri zaidi, pengine inakuwa ni chachu kiasi gani?
Kwa sisi wachezaji kwa kawaida mechi kama hizi zinapokuwa zinakuja mbeleni kwetu, ina maana huwa tunajiandaa vizuri, ina maana tupo tayari kupambana na yeyote ambaye anakuja mbele yetu. Yaani kuhusu swala la ubora wa wachezaji wao tunawaheshimu wao na naamini kesho mchezo utakuwa mzuri. Hiyo tu.
Yahya, mambo vipi? Bwana, kwenye hii misimu miwili wa tatu haujawa na nyakati bora ambazo kutana na Yanga, japo wanasema yaliyopita yamepita, tugange ya mbele, lakini kwenye football yaliyopita yanaamsha hisia na jitihada pia hasira za kupambana. Kwenu nyinyi mchezo wa kesho mnauchukulia vipi, mkikumbuka ya kwamba kwenye hii misimu miwili hamjawa nyakati nzuri mnapokutana na Yanga?
Mechi huwaga zinakuwaga ngumu sababu unajua Yanga wanajiandaa wao kama wao na sisi pia tunajiandaa. Kwa hiyo kwenye swala la nyakati gani zinakuwa ni ngumu kwa upande wetu, hapana, siwezi nikasema kwa sababu sisi tunajiandaa na wanajiandaa. Yanayokuwa yanatokea mwisho wa siku ni matokeo ya mpira, si unajua. Kwa hiyo ni hivyo.
Swali kwa mchezaji? Swali? Labda Yahya sasa zungumza na wana Azam FC, lakini pia wanaotutazama hivi sasa kuelekea mchezo wa kesho, nikimaanisha mashabiki kuelekea mchezo wa kesho, nawaambia nini?
Wana Azam na mashabiki wetu, mimi nawaomba kwa ujumla wajitokeze kwa wingi uwanjani siku ya kesho, waamini timu yao kwamba kesho sisi tumejiandaa vizuri na tupo kwa ajili yao, hatutowaangusha wala nini. Waje kwa wingi uwanjani, tutapambana, tutapata pointi 3 inshallah.
Shukrani sana. Shukrani sana Yahya.
Sawa.
Naam, asanteni sana. Naam.